Alright, welcome back again ndani ya Mjukuu wa Bunduki, mahali kuna taarifa kemkem, habari moto moto. Andamana pamoja nami hadi tamati. Kimani Ichung'wah, nakubaliana naye mara ya kwanza kwa kazi nzuri jana ambayo alifanya wakati walikuwa wanapiga msasa mawaziri wapya tena, ya kwamba Kimani Ichung'wah aliuliza swali nzuri ambao wengi hawangedhani ya kwamba Kimani Ichung'wah leo angeuliza kwa niaba kama yeye kiongozi walio wengi, kwa sababu hawa mawaziri wamehusika moja kwa moja na serikali lao ambayo yeye pia ni kiongozi walio wengi kule bungeni. Kongole Bwana Kimani Ichung'wah, ya kwamba kuna madai na kuna viongozi ambao wako na hulka ya kwamba mara mingi wamepata ya borere ya kwamba kama wewe ni mbunge anayeunga upande wa serikali hautawauliza hao mawaziri maswali ngumu, jinsi Kimani Ichung'wah jana alifanya nzuri. Kongole. Unajua, tangu Kimani Ichung'wah hatishiwe na Gen Z ya kwamba atasalamiwa, amebadilisha mkondo wake wa kisiasa, ya kwamba siku hizi anafanya siasa ya kimakinika, siasa ya kufanyia wananchi kazi, ila si chama. Kimani Ichung'wah aliuliza swali nzuri kwa waziri wa ardhi anayetafuta nafasi nyingine mara ya pili kudumu katika kwenye hiyo ofisi wa ardhi, ya kwamba Alice Wahome Muthoni anadaiwa ya kwamba kuna shamba moja ambayo amehusika yeye kama Alice Wahome Muthoni ya kwamba kunyakua. Swali ambayo ilikuwa naulizwa na Bwana Kimani Ichung'wah, kiongozi walio wengi, ya kwamba utakabilianaje na shutuma ya unyakuzi wa shamba wakati wewe mwenyewe kama waziri unadaiwa ya kwamba umehusika moja kwa moja katika mambo ya unyakuzi wa ardhi. Alice Wahome alishindwa jinsi atamujibu Kimani Ichung'wah, kwa sababu ni vyema amejulikana vyema ya kwamba Alice Wahome amehusika kwa mambo ya kunyakua shamba la watu. Unajua, hii ndio serikali ya kwamba huko na kashfa, lakini serikali ama kiongozi wa taifa baada anaifumbia macho anakurudisha katika kwenye ofisi kwa sababu hulka ya kupora Mkenya. Kimani Ichung'wah mara kwanza ameuliza swala nyeti kama kiongozi walio wengi, na ameuliza bila ubaguzi, ameuliza bila kuona ya kwamba yeye pia anatoka katika kwenye milima Kenya, na ameuliza ya kwamba hiyo nafasi ambayo amepewa Alice Wahome si ya milima Kenya, ila ni ya Wakenya kijumla, kwa sababu Alice Wahome anahudumu kama waziri wa ardhi wa taifa la Kenya, ila si milima Kenya wala si kwenye chama tawala, chama cha UDA. Kongole Bwana Kimani Ichung'wah. Hizo ndio maswali ambayo tunataka kumsikia kiongozi walio wengi akijibisha mawaziri. Hizo ndio majibu ama maswali ambayo tunataka kusikia kwako kama kiongozi walio wengi, hukimshutumu ama ukikabiliana nao moja kwa moja kwa hao mawaziri, kwa sababu utendaji kazi yao ni duni zaidi. Bi Alice Wahome kuna siku moja alisikika vizuri kwa vyombo za habari akidai ya kwamba shamba la Njiru kule jijini Nairobi County, Embakasi Central Constituency, akidai ya kwamba shamba hilo ambayo inadaiwa ya kwamba ni ya Kirima family, ya kwamba alisema ya kwamba kinagobaga shamba hilo ni ya Kirima. Swali nyeti ambayo tunauliza kama wananchi wa taifa la Kenya, Alice Muthoni Wahome alijuaje hiyo shamba ni ya Kirima kama anamezea mate pia kugawiwa na hiyo familia ya Kirima? Swali ambayo tunauliza tena kwa niaba Alice Wahome ya kwamba na wananchi wanaoishi katika iliyo shamba la Njiru, ya kwamba yeye kama Alice Wahome, tumekwepa na wengi ambao walikuwa katika kwenye ofisi hiyo wa ardhi. Je, ni kwa nini yeye alikuwa na upesi wa kutamka ya kwamba shamba hilo ni ya Kirima? Ni masuala gani ambayo alijua kama Alice Wahome? Na kwa nini yeye pia amehusika moja kwa moja kwa mambo ya unyakuzi ambayo ilileta joto sana katika kwenye ofisi lake kama waziri wa ardhi? Inafaa tujiulize swali, kwa nini William Ruto amerejesha Alice Muthoni Wahome katika kwenye ofisi wa ardhi kama anadaiwa ya kwamba yeye pia amehusika moja kwa moja kwa mambo ya unyakuzi wa ardhi? Kabla Alice Wahome Muthoni kuletwa kwenye ofisi wa ardhi, Alice Wahome alikuwa waziri wa maji na unyunyizwaji ya mashamba. Ya kwamba Alice Wahome alitalafiana ama walikorofiana na mdogo wake kwa ajili ya fedha ya kuchimba damu. Swali ambayo tunafaa kujiuliza, Thwake Dam ilileta joto Katika kwenye ofisi wa waziri wa maji ambaye ilikuwa inaongozwa na Alice Muthoni Wahome, ikambidi Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano, akamwamisha hadi kwenye wizara wa ardhi kutoka kwenye wizara wa maji. Inamaanisha ya kwamba Alice Muthoni Wahome haifai kushikilia nyadhifa yoyote katika kwenye ndani ya uongozi wa taifa letu ya Kenya, kwa sababu kama ofisi wa ardhi pia anashutumiwa kwamba amehusika kunyakua ardhi kule aliyehamishwa kuletwa kwenye mahali ardhi, alitolewa katika kwenye ofisi wa maji, ambapo pia alishutumiwa ya kwamba Thwake Dam ilileta changamoto ndani ya ofisi lake kama waziri wa maji. Kuna swali lazima tuulize, kwa nini hakuna wanawake Central ambaye anafaa kupewa nafasi hiyo ili wahudumu kama waziri? Katika hiyo ofisi kuna wengi ambao wanafaa kudumu katika kwenye ofisi hilo kama waziri wa ardhi. Kuna masuala ambayo anafaa kujiuliza kama Mkenya. Imewadia wakati tujiulize. Aden Duale wamerejeshwa tena kazini. Kithure Kindiki profesa pia wamerejeshwa. Soipan Tuya pia amerejeshwa. Rebecca Miano alirudishwa na akakataa ofisi ambayo alipewa kama Attorney General. Kuna maswali ambayo unafaa kujiuliza. Kwa nini wale ambao walikuwa wameshutumiwa na wananchi wamerejeshwa? Unafaa ujiulize maswali mengi. Tunaibiwa kupambazwa ya kwamba wamefanya mabadiliko, kumbe nyani ni wale wale, msitu ndio tofauti. Na kuna baadhi wa nyani ambayo msitu ni ile ile, pia nyani ni wale wale, ijapokuwa wamenona kushinda jinsi walivyokuwa. Langu jina ni Mjukuu Mchanganuzi. Nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section. Asanteni sana, hadi wakati mwingine.